Baada ya Rehema ndo wewe.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nianze kwa kushukuru. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia niwapongeze wizara na mawaziri kwa presentation nzuri. Nianze hotuba yangu kwa kujielekeza hasa hasa kwenye uandaaji wa wanafunzi. Elimu ni dhana pana sana na ni ndoto ya kila mtoto anapozaliwa na ni hitaji, lakini pia elimu ni huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia swala la elimu linaanzia hasa hasa kumwandaa mwanafunzi akiwa ngazi ya awali. Lakini mfumo wetu wa elimu wa Tanzania hauanzi kumwandaa huyu kijana akiwa kwenye ngazi ya awali. Tunajua mtoto yote anapozaliwa huwa ana karia yake, na hizi karia zinatakiwa ziwe developed, lakini sisi hatufanyi hayo. Na kwa sababu dunia sasa hivi na Tanzania tupo kwenye mchakato wa kubadili mitaala, ninaomba sana na nisisitize tuanze kuandaa hii mitaala yetu kwa kuangalia hizi careers za hawa watoto wetu ili kuwaendeleza kulingana na kile ambacho wanatamani wao kukifanya. Leo hii mtoto anatamani asome hivi, lakini mtaala wa elimu unamforce asome hivi. Matokeo yake tunamrundukia masomo mengi, vitu vingi ambavyo mwisho wa siku haviendi kuwa msaada kwa huyu mtoto. Leo mtoto anasoma yale aliyosoma Mheshimiwa Gulamali. Anasoma historia kwamba nyani alikuwa anabadilika na kuwa binadamu. Sasa haya mabadiliko ya kuwa binadamu kwa nini mpaka leo yasiwepo? Kumbe kuna vitu ambavyo vimepitwa na wakati, kwa sasa hatutakiwi tuviendeleze. Kwa niwaombe sana, ili elimu iwe bora ni lazima huyu mtoto aandaliwe kwa kuangalia karia yake iko vipi. Nchi za wenzetu zinaendelea na kielimu ni kwa sababu tu watoto wao wanawaandaa kwa kuangalia karia zao. Mimi kama mwalimu, leo mimi Rehema ni mwalimu, nilikuwa nina element za ualimu tangu nikiwa mdogo, hatimaye nikawa naendelezwa. Lakini leo hii elimu yetu inayotolewa inamlazimisha tu huyu mtoto asome kile kitu ambacho serikali na wizara inataka. Kwa niombe tufanye huo mpango, lakini tuhakikishe tunaandaa walimu wa kuweza kuimpart hizi studies. Jambo jingine ni kwenye utunzi wa mitihani ya mwisho na usahishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ya Tanzania tumeona a big success kwa elimu yetu ni kufanya mtihani au kumpima huyu mtu eti kwa kufanya mtihani ndio tunapima achievement yake. Lakini hii achievement au hii mitihani ni lazima sasa tuifanyie na yenyewe reformation, tuone namna gani mitihani inatungwa, lakini namna gani hii mitihani inasahihishwa. Tumeona sasa hivi mitihani inayotungwa, yani the way inavyotungwa haiendi kumfikirisha huyu mwanafunzi au aweze kuyatumia yale maarifa aliyoyapata. Leo mtihani wa shule ya msingi, na niliongea bunge lililopita, mtihani wa shule ya msingi wa darasa la 7 mtoto unamtungia wa multiple choice, swali la kwanza mpaka la 50 multiple choice. Hauoni kama unamsaidia huyu mtoto kugesi majibu? Na unakuta kuna watoto wengine wana bahati sana, anafanya anado pale anapogusa pale jibu na kweli inakuwa jibu sahihi. Matokeo yake mwisho wa siku tunakuja kupata wanafunzi wamefaulu ambao hawajui kitu. Mwanafunzi anakwenda sekondari, tunawapa shida sana walimu wa sekondari. Hata mwanafunzi kusoma vizuri hajui, kuandika vizuri hajui. Halafu bado hata hii mitihani yenyewe anafanya tu shading, anafanya shading kiasi kwamba hata kufanya shading ni jambo la kawaida, lakini kwa sababu tunataka tuwapunguzie wizara sijui swala la usahishaji, tunalenga kuwapima hawa watoto maarifa walioyapata na sio kuwapunguzia mzigo wa usahishaji au serikali. Lakini bado Tunapokwenda hapa, nimeona kwenye taarifa ya waziri inasema wanakwenda kusahisha mitihani kidigitali. Ina maana huyu mtu awe amejibu majibu kulingana na nyinyi mlivyotunga mtihani. Sasa hapa nataka nifahamu, na huu mtihani hata hao wengine wenyewe utakuwa multiple choice mwanzo mwisho, kwa sababu kama atakuwa ana maelezo yake binafsi yakienda tofauti na nyinyi, hamuoni kama mtaenda kutuletea shida kwenye matokeo? Niombe sana hii utungaji wa mitihani ya usahihishaji tuuangalie upya, uende kupima zile stadi zote ambazo tunatarajia tuzipate au mwanafunzi azipate, na sio tu kufaulu mtihani. Swala jingine ni uendeshaji wa shule binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, shule binafsi ni wadau wazuri sana wa elimu. Wanatoa elimu sana, wanasaidia serikali katika kutoa elimu kwa watoto wetu. Na tunajua kwamba wanachukua wanafunzi wakiwa krimu wazuri sana, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya manyanyaso wanayapata sana wazazi na wanafunzi. Mwanafunzi leo wanamchukua akiwa mzuri, lakini anapokaribia kwenye mwaka wa mtihani, kwa sababu alikuwa na matokeo madogo mabaya, wanamwambia ahame. Sasa huyu mzazi tangu mwanzo huyu mtoto mlimpokea akiwa mzuri, lakini kwa sababu hamtaki kuharibu soko la biashara zenu, mnaamua mumtoe. Na bado huyo mtoto akitaka kurudi serikalini anawekewa mizengwe. Niombe sana huko kwenye shule za private, pamoja na udau wao mzuri wa elimu, na wenyewe waangaliwe upya, wasilete manyanyaso. Lakini bado serikalini, na mtoto anapokwama, labda mzazi kakwama, mtoto arudi akasoma kwenye shule hiyo hiyo ya kwetu ya Kayumba. Kwa nini tena anakataliwa? Hiyo ni haki yake kupata elimu bila kuangalia kama uwezo wa mzazi au nini. Niombe sana. Lakini swala jingine ni kwenye maslahi ya walimu. Hatuwezi kuwa tunaboresha elimu bila kumboresha na huyu mwalimu ambaye anakwenda kuitoa hiyo elimu. Walimu wana mahitaji makubwa sana, wanafanya kazi katika mazingira magumu. Mwalimu leo anafundisha daftari, yani anasahisha mpaka zinamzidi, lakini mazingira yake ya kufundisha ni magumu mno. Nione sasa serikali kumpungu.
Asante. Kengele pili.